SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Sawa, nimerudi tena na ni muda wa updates kupitia SamMisago TV. Mimi naitwa Philbert. Weekend hii hapa nilikusanyia kuhusiana na story inayomhusu dada yetu EBITOKE na kaka yetu Mlela kuweza kumaliza au kuweza kuvunja mahusiano yao mara baada ya Yusuph Mlela kuonekana na binti mrembo kwenye birthday ya Auntie Ezekiel. Baada ya tukio lile pale, EBITOKE ameonekana akiwa ni mwingi wa kujibu comment za mashabiki ambao wanamzungumzia Mlela kwenye peji yake. EBITOKE anaendelea kuwatolea uvivu mashabiki ambao wamekuwa wakiitumia peji yake kuweza kumwendelea kumtaja Mlela, na hili limemtokea shabiki huyu hapa ambaye ameweza kujibiwa vibaya na EBITOKE au ameweza kumjibu shabiki kutokana na kile ambacho amekiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. EBITOKE alipost picha yake na kuisindikiza picha hiyo na caption, ukiachwa achika. Mmoja kati ya shabiki alikuja kwenye uwanja wa comment wa post hiyo hapo ya EBITOKE na kucomment hivi: sasa hivi unabadili nywele kwa siku, wakati uko na Mlela walikuwa wanakuambia kafumue. Umeachwa ndo unajifanya kushindana na Beyonce wa Mlela. EBITOKE hakutaka hii comment ipite hivi hivi, kwani alienda kuijibu hii comment na kuandika hivi: waga sishindani na wadangaji. Hapa sijui anamuita Mlela mdangaji au yule mpenzi mpya wa Mlela mdangaji. So hiki ndiko ambacho anakifanya EBITOKE kwa mashabiki wote ambao wanazidi kumzungumzia Mlela kwenye peji yake. Lakini si hapo tu, EBITOKE aliposti picha akiwa na mshikaji fulani hivi ambaye anafahamika kama Official Black Bazaar. Na kupitia picha hiyo hapo EBITOKE alipokea comment kutoka kwa shabiki ambaye ilikuwa inasomeka hivi: shoga yangu, hilo sio gauni alilokununulia ex Lela, tunamchoma roho maana linakupendezea ukipiga picha. EBITOKE hakuwa nyuma kujibu pia comment hii hapa, kwani alimwambia mshikaji huyo mjinga hajaninunulia nguo wala chupi, nipe break. Hiko ndiko ambacho kinaendelea kwa EBITOKE na mashabiki wote ambao wanamzungumzia Mlela kwenye page yake au kwenye kile ambacho anakipost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Je, unahisi ni vizuri EBITOKE kufanya hivi kwa mashabiki ambao wanamzungumzia Mlela kwenye ukurasa wake wa Instagram, au aachane na story hizo, a move on na mishe zake? Drop comment yako, mimi nitaicheck na kutana kama kawis. Tufuatilie kupitia Instagram, Facebook na Twitter @SamMisago. Subscribe YouTube channel pia SamMisago ili wa kwanza kupata updates. Mimi naitwa Philbert.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.